Hao hapa wamepostiana.
Jamani, labda nikwambieni kwenye dunia siku zote wanaotukanana ndo wanapendana. Labda leo nikwambieni. Sawa? Yaani ukimwona mtu anamwambia mwenyewe maneno makali, ujue anamuhitaji. Kisaikolojia wenyewe mnasema. Kwa hiyo kama leo tumewaona basi tufurahi, jambo la heri. Mimi siwezi kuongea chochote kwa sababu mimi ni mtu mzima na wale bado watoto wote. Kwa hiyo waacheni waende kuzidi kuiendesha dunia. Lakini wanajiendesha wao, sisi hatuendeshi. Sisi tuna kazi zetu, tuna maisha yetu, tuna mambo yetu ya makelele mitandaoni. Kwa hiyo ndio maana sitaki kujua habari zao za wasanii. Sawa? Kwa hiyo kama nyewe waandishi wa habari mnasema wamepostiana, basi jambo la heri. Si kupostiana kizungu mnasemaga wenyewe nini, love. Sawa, wamekubaliana like.
Love each other.
Kwa hiyo tusiongee mabaya kwa binadamu wenzetu. Kama watu kweli wamekubaliana, wamepostiana, basi sisi tunasema wazalamu tawile, mambo yaendelee.
Itasimama, tumeambiwa sasa.
Yaani mmeambiwaje? Acha kugombanisha watu.
Dunia itasimama
Yaani nini dunia isimame?
kwa sababu ya Malaika.
Ah, sijui bwana, jina lenyewe si ushaambiwa hilo. Jina gani umesema?
Malaika.
Basi Malaika si unajua anaishi.
Ikitokea Harmonize akawa akatangaza mahusiano yake na Malaika, kwako utaona wanaendana?
Ah, jamani mimi siyajui mambo hayo. Ah, sasa kwa nini mnawabagua watu wakati watu washaendana? Kwani kuendana na mtu inakuwaje? Hebu nifafanueni waandishi wa habari. Kuendana na mtu inakuwaje? Urefu, ufupi au akili?
Wengine watu wanasema yeye hawapendezani, labda hawapendezani muonekano.
Hawapendezani vipi jamani? Binadamu au viumbe?
Na tukikumbuka Malaika ashaisemaga siwezi tembea na Harmonize sijui nini sijui.
Hizo tena mpya. Alisemaje?
Ashai kusema siku za nyuma huko, bwana mimi siwezi kutembea na Harmonize, uchafuo siwezi kutembea. Tunaona sasa hivi na Mwijaku mnafanya kazi pamoja nini?
Samani yule tumepewa tu connection. Tajiri kanita mimi na yeye kamuita kwenye DM. Kwa hiyo mimi nikachukua hela yangu, sawa? Nikakataa sana collab. Sema huwezi kukataa, ushachukua hela ya mtu. Tangazeni haya mabasi ya Abudi, ndio tukatangaza. Lakini sina ujamaa naye na siwezi kuwa na rafiki kama yule Zezeta. Mtu zero brain cockroach some people day, you know which is which. You need we I. Acha kunianisha. Unaniuliza mtu mjinga, mtu anawafanya watu wasijulikane kwenye dunia. Kwa sisi wasomi anatukosea, anatuzalilisha. Huwezi kama msomi unapiga makelele. Huwezi kama msomi unahadisi watu kwenye maneno maneno kutwa matatizo na watu mitandaoni. Kwa hiyo usinunganishe Mwijaku si rafiki yangu na sina ujamaa naye. Tena ukiniambia habari za Mwijaku tunaweza tukagombana.
Basi kuna
Zile ni njaa tu, tumeenda kutafuta ugali nimeunganishwa. Na hapo nyewe nimejuta. Sema kwa sababu hela huwezi kuikataa. Kimfacho mtu chake cha mtu mavi. Hata nipe hela kimoja kwangu mimi nyingi, mimi ni Mzalamu. Sawa? Mimi bado sijaizoeaga hela. Kwa hiyo nilivyounganishwa nalo sijakataa, lakini moyoni nimeumia. Labda nikwambieni wananchi, nimeumia kwa sababu ananiletea mazoea. Sawa? Na sitaki naye mazoea. Namjua kwa sababu mbea mnafiki. Yule hata utume naye message hivi, siku mbili tu mkigombana anamuonyesha mtu. Unaona? Unaona? Yaani nyie mnaoshinda na yule mtu mna kazi kubwa sana. Na nyie nao this is knowledge conference day, you know. Cockroach.
Doto, tumalizie maswali mawili ndugu yangu Doto.
Sasa
Wewe tukikukamata kunakuwa na story nyingi za kuzungumza. Juzi uliwaonya watu kuhusu mambo ya safari za Marekani, ukasema kuna watu wanaenda Marekani hata wanapolala hapa hawaonekani.
Acha bwana, mimi siwezi kuongelea habari za samani.
Kuna mtu yupo Marekani bwana. Kuna mtu amesafiri.
Habari hizo mimi sitaki bwana. Mimi sitaki mambo ya watu. Unajua unavyomsemea mtu unazidi kumweka marriage, wazungu wanakuambia una brand. Kwa hiyo Marekani ni sehemu ya biashara kama sehemu zingine China. Kwa hiyo watu wanaenda. Sasa ukitaka tena kujifanya unaibabua dunia, unaijua sana, unaonekana una marriage, una this is corner fishes. Unasemaje mwandishi wa habari, angalia ulivyopendeza.
ndio kameramani.
Kama vijiji. Cheki, mwandishi wa habari kwa ulamba huyo. Huyu nani jina lake? Wewe Bina utaanguka kwenye sinki la choo huko.
Huyu anaitwa Mamen.
Cheki alivyovaa kama muuza mitumba.
Bina, kuna shimo hapo Bina.
Bina kuna shimbo utaanguka. Uvunjike miguu, nani atakupeleka hospitali?
Mpaka anasema shimo.
Napeleka mimi.
Tapeleka mimi.
Mimi
Ikitokea nafasi ya kuwa kupata dili kama ulivyopata la Mwijaku ambalo unasema limetokea tu kwa bahati mbaya, likatokea sasa kwa Baba Levo pia, utafanya naye kazi?
Labda nikwambie, hela sijai kuizoea. Rudia hivyo namaanisha. Kwa hiyo mtu yeyote atawe adui yangu nikiitiwa kwenye mipango hela niko naye nitafanya kazi.
Fanya kazi.
Lakini nikimaliza pale sina habari naye. Kwa hiyo hela mimi sijai kuizoea hata siku moja, hela haizoeleki.
Hela haina uadui.
Msiniulize maswali ya mitego. Mimi hata ukiniitia shetani nafanya naye kazi.
Hela haina uadui.
Sina mjua huyu shetani nakaa naye mbali tu miguu 100 miguu 10. Lakini huyu shetani na nakaa naye kitiming. Nikimaliza naye kazi tunaagana.
Hela haina.
Lakini nishajua huyu ni shetani. Sogea bwana Eboni, ushatangaza ushatangaza.
Sawa Doto, sisi tuliona bwana video yako ukiwa na dada yetu Malaika Cute. Muda ambao tunakuja huku Harmonize na Malaika Cute wamepostiana, lakini Harmonize anasema kitu atakachokiposti yani dunia itasimama. Inaonekana kama kuna mambo
Mambo ya wasanii hauwezi kuyaingilia bwana. Vijana wako kwenye dunia yao.
kwenye dunia yako.
Huwezi. Sasa wewe kwa nini unaniona mimi kama mtoto? Mimi najitambua. Yaani mimi kila kitu nikijua mimi duniani mambo yao ndo wao waliosoma.
Malaika ni rafiki yako sana lakini.
Samani bwana, ni dada yetu tu tuko naye. Sasa usinigombanishe na wasanii.
Unahisi kama Harmonize atatangaza mahusiano naye itakuwa iko sawa?
Samani siwezi kujua mambo hayo bwana. Mimi mwenyewe mahusiano yangu siyajui yanaisha lini.
Acha bwana kuniuliza ujinga bwana.
Influencer Dotto Magari.
Acha kunigombanisha na watu wenye dunia yao.
Lakini unaona wanaendana labda.
Sijui unaendana naye wewe kichogo. Uko site. Sawa, huyu mtu alikabidhiwaga kiwanja bwana Boni. Sawa bwana. Boni nani?
Fundi Rangi Boni TZ.
Fundi rangi Boni TZ. Na hapa tuko site kwa mteja wetu. Ndio tumekuja kumkabidhi nyumba. Huyu aliachaga hapa kiwanja na kama unavyoona apartment zimetoka kama tatu hapa. Sawa. Kwa hiyo uaminifu sio kumwambia tajiri tanguliza bogi la hela. Uaminifu ni nyumba ya mtu umekamilisha unamuita. Tajiri unaweza kumwambia hata usinipe hela. Hela zako zote kaache kwenye maduka ya vifaa. Mimi kazi yangu kuletewa vifaa tu. Ndio uaminifu wa bwana mdogo. Yaani huyu anamwambiaga tajiri akikabidhiwa kiwanja na akishapimiwa akipewa ramani. Anamwambia tu tajiri, wewe kanibebee vitu niletee, usinikabidhi hata senti 5 mpaka namaliza mji wako. Sie nyumba, huu ni mji. Unaona? Hii ndio heshima. Vidonda vitatu vimetoka. Maana vidonda tu mji tunaita apartment, ndio vinaitwa vidonda. Bado vibichi. Ndio hivi hapa. Vi apartment vitatu. Kwa sisi wote tunataka vijumba. Sawa? Kwa hiyo alikabidhiwaga kiwanja mwenyewe kaja kuhakikisha imemalizika. Na hapa ndo tayari bado unajua vilivyobakia ni vitu vidogo tu. Kama vile umepanda treni ya umeme, yani kusukuma mlevi. Hongera sana mdogo wangu. Umekuwa mwaminifu na hivi vitu vinavyotakiwa. Ukimalizaga finishing ya watu, usikubali ufanye peke yako, waitage waandishi wa habari ili wakuheshimishe, dunia ikutambue.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hii ujue ni zamana kubwa. Ina maana ukiwa muongo hawa wanakamatwa.
Kabisa kabisa.
Sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe ni mkweli na mwaminifu, na ndio maana umetuleta huko site masaa 4 mpaka tumefika huko.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mwaminifu na media zote zimejazana hawa. Hawa waajiliwa wa serikali, hawa watumishi wa umma.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunashukuru kwa uaminifu wako. Jamani, wafanya biashara, wawekezaji, matajiri mliokuwa Ulaya, pigeni namba za simu mfollow Bon TV au nipigie mimi balozi, mpeni tenda. Wengi ndugu zangu mko Ulaya mnapendaga mkija mkute kama hivi finishing. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mpeni tenda au nipigieni mimi. Nitakupelekeni mpaka ofisini kwake na mtamlipa vizuri, na sisi tutakage hela. Lete vifaa mpaka nyumba yako inaisha ndio utulipe. Sijui umenielewa? Unaambiaje wateja wako? Changamka, ushaweza, usifanye mchezo. Hamna mwaminifu wa hivi.
Mimi nachopenda kuambia mteja, karibu sana Fundi Rangi Boni TZ, tukabidhi uwanja wako, tukabidhi nyumba yako ikiwa imekamilika kabisa kwa ubora wa hali ya juu kabisa, material mazuri, unaishi nao miaka zaidi ya 200.
Labda nikuambieni, labda kiufupi nikufafanulieni wa Tanzania. Uaminifu wa hivi hakunaga. Wengi wanakuwaga wanaishia kati. Tena akisikia mwenyewe ndio yuko mnasemaga majuu, huko maulaya sio majuu, mamtoni huko. Mtu anakula yote anameza. Watu wa mjini wanaitwa kumeza, lakini huyu amezagi. Yaani hata akija mwenyewe hapa tunataka kukabidhi. Akishafika kwanza anashukuru Mungu, anasali, aamini. Hapa unalala tayari unakoroma, unaota ndoto na udenda unakutoka. Na jirani hata agonge mara 4 ufungui. Si uko nyumbani kwako wewe mtu mjinga. Boni, hongera sana.
Ah, nashukuru bosi wangu, nashukuru.
Hongera sana. Hongera sana na uwe mwaminifu kama hivi.
Tulikabidhiwa
Na juzi alikuwa Dodoma, hatusaki kwa nani, lakini alikuwa Dodoma kwa mtu mwenye elimu zake na maarufu na kamaliza kama hivi. Kwa hiyo hongera, na kupitia mimi na miaka naye 5 sasa kwenye game.
kabisa.
Sawa? Mimi simfagiliagi mtu mjinga mjinga.
Kabisa.
Sio eti kaenda kwa mtu fulani mwenye jina, huyu jina lake linatokea kupitia mimi kaka yake na anaweza kweli. Kashaenda Dodoma, kashaenda Zanzibar huyu. Sio unanielewa? Na sehemu nzito kamaliza finishing kwa siku 3. Hongera mdogo wangu. Hataki kuongea sana, tuko mtandaoni.
Shukrani.
Ila tunasema njoeni, toa huduma yako, toa oda yako, tutakufanyia kazi yako. Sisi hatutakagi kuambia tajiri acha milioni 50. Hela yako nenda nao, tuletee vifaa. Unahakikisha hivi vifaa material vikimalizika na umeingia kulala, unakoroma, unaota ndoto. Kichogo wewe.
Labda Boni waambie Watanzania pengine ni viwanja sana vya aina gani ukikabidhiwa tu shughuli inakuwa kama hivi.
Mimi viwanja vya aina yoyote vile nafika nakagua kiwanja, nikishakagua nafanya makadirio, tunafanya kazi kabisa.
Makubaliano yanakuwaje mpaka kukubaliana kupokea kiwanja na kukifanyia kazi?
Makubaliano ya kiwanja mpaka kufika site kufanya makadirio kwa ndo najua gharama inakuwa kiasi gani.
Dotto, huwa tajiri yako Isa Tambua anafanya shughuli za ujenzi pia. Pengine ushafanya mpango wa kuunganisha Boni na Isa au na matajiri wengine.
Nishamuunganisha nyumba nyingi anaendaga kuweza kufanya finishing. Isa ujue si mjengaji. Isa ni kama tajiri, anasimamia nyumba zake, watu wanajenga. Kwa hiyo lazima watafutage vijana kama hao. Kwa hiyo ni mmoja wapo. Kwa Isa kashafanya kazi sana. Sema tu Isa hela yake ya matatu matuta. Watu wa mjini wanaita yani kinyonga. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaingia mitini. Usione wale mafundi pale wanawaposti wanalalamika kila siku, Isa hawalipi. Sasa usimfanishe una Isa. Huyu mwenyewe kakimbia kwa Isa. Ndio maana kajitenga kaanzisha maisha yake, huyu hapa kashatoka kimaisha. Isa ushamsikia anamlipa mtu mshahara. Hivi mimi ningekuwa nasubiria mshahara wa Isa wewe ungenijua. Mwandishi wa habari niulize vitu vyenye vigezo kichogo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.